Watoto wa mtaani hukosa malazi bora, mavazi na makazi kutoka kwa wazazi wao au walezi wao. Jambo hilo linasababisha ukosefu wa mahali maalum pa kuishi. Mtoto wa mtaani husababishwa na ugomvi wa wazazi kutengamana na watoto wao au vifo vya wazazi wote wawili. Leo tuko maeneo ya Mathare kumzungumzia kijana huyu ambaye amekuwa mtaani kwa muda mrefu. Poa sana. Niambie kuna miaka ngapi na unaitwa nani?
Okay, mi naitwa Kevo na niko 22. So hii Mathare hapa ni mtaa yangu. Yeah. Na hapa ndo nimekaa for 12 years.
For 12 years umekaa kwa streets.
Yeah. Yeah.
So niambie nini ilicause wewe kuja kwa street ama kuishi kwa streets?
Okay, ni issue tu ya familia hiyo mzae kupass. Yeah. Inaleta situation mingi. Juu after kupass, chuo nilikuwa nasoma, nikachia class 7. Siku manage kufika siku.
Yeah.
Yeah.
Juu una support.
Juu sina support. So after hapo ndo nikaamua kuanza life ya ghetto. Yeah, kaa tu hapo nje tu. Yeah.
Like nini exactly ilifanya like uko kwa street after parents wako kupass, like familia walikukataa or?
Yeah, nilijaribu kwenda kwa Marela. Mose okay, wanakukaribisha vizuri but kindani ndani ndani yao yani wanakuongelea vibaya, unaona. So unapata hawakutaki, in real sense hawakutaki, lakini hapo wanajifanya eti wanakutaka. So unapata wanafanya kitu ingine ya kimakusudi tu yenye hauwezi tarajia. So hapo mi nikadecide tu mi niwaache tu kivyao na familia yao, juu wenyewe venye wao walipatana mi sijui, mi nilikuja tu ghafla eh. So ndo nikatoka tu nje, mi nikasema tu heri nikae tu kivyangu tu.
So after parents wako kupass ndo ulidrop shule, juu uko na support from everyone.
Yeah. Yeah.
Alafu like changamoto gani unazipitia hapa kwa street, like ma challenges?
Okay, challenge ya kwanza ni unakosana na maboy, mayouth.
Juu si easy.
So unapata wanakuharass. So unajua mi kuanga mtu mi hupenda kunyamaza sana. Sinanga hiyo sipendangi, yani sijazoea ati kunini watu, kubulu watu.
Tulivu.
So unapata wao wameona nimenyamaza sana, wananiambia tu fanyie hivi na hivi, na wao wamekaa, na ukikataa wanaanza kuvuruga. So hiyo ndio kenye ilifanya nikaachana na wao kabisa. Haya, challenge ingine ni hiyo issue ya masanse. So unapata mko na maboy kwa group, kwa car wash, polisi wanakuja. So unapata boy mwingine wameenda kufanya uwizi base fulani, wanakuja tunakaa na wao. So mapolisi wakianza msako, tunapatwa wote pamoja nao. Saa hawezi shika hao, tunashikwa wote pamoja.
Na wache. Like nyi wote tu mnakaa suspects.
Sa hapo ndio unapata pia hiyo relationship ya vijana na polisi ni kitu ingine yenye iko letter V, yani hawapatani hivyo rahisi.
Thanks sana Kevo.
Asante.
Sisi sote kama jamii tunahitajika kuangalia swala hili kwa umakini ili kuweza kuwasaidia watoto kama hao wa mtaani. Anipate pale nini YouTube kwa video kama hizi and more. It's at Mariam Moha Hadithi za Mtaani. Don't forget to subscribe, like and share manze, asanteni.